ZumaridiNews TV.
Baba, katika jina lako Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana mfalme amani, Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme amani, tazama Baba, tuko mbele zako wanao, toka mbele za uso wako Mungu, watumishi wako muda huu na zaidi, ninakusihi ukapate kutawala katikati ya ibada ya leo. Tawala Mungu wa Zumaridi katikati ya ibada ya leo, waguse mabibi na mabwana, watembelee wanao Mungu uliyejaa neema na nguvu na uweza, mfalme amani. Mkono wako neema Baba ukatamalaki na kutawala katika ibada ya leo, katika jina lako Mungu wa majeshi, kaonyeshe uwezo wako Baba. Tawala Mungu wa Zumaridi, mamlaka Bwana. Tawala Mungu uliyejaa neema na nguvu na uwezo mfalme. Takasa wanao Baba, toa giza ndani ya wanao, toa giza Baba ndani ya kanisa lako Baba. Kamata ufalme wa giza, kamata nguvu za giza, kamata maagano, kamata makafara, kamata mitambiko, kamata anga yote. Pagwa mama kwa jina la Mungu mbele, pagwa mama. Tawala Baba mfalme amani, tawala Mungu uliyejaa neema, tawala Bwana wa majeshi, tawala Alfa na Omega, tawala mwanzo na mwisho, tawala Mungu wa miungu, tawala Bwana wa mabwana, tawala mfalme wa amani. Takasa fahamu za wanao, takasa fahamu za wanao, takasa fahamu za wanao kwa jina lako Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, kwa jina lako mfalme wa amani, Bwana mabwana, Alfa na Omega, mwanzo pia na mwisho. Baba, waguse wanao Baba, watembelee wanao Baba, waguse wanao Baba, waguse wanao Baba, watembelee wanao Baba. Toa giza ndani yao kwa jina la Bwana majeshi, toa giza ndani yao Baba, toa giza ndani yao. Husika Baba katika ibada leo, husika mfalme wa amani katikati ya ibada ya leo, iwe ni ibada yenye uweza na nguvu na mamlaka. Fungua Baba fahamu zao za kiroho, fungua fahamu zao za kiroho, wakalisikia neno lako, wakalisikia neno lako. Fungua fahamu zao Baba, fungua masikio ya roho, fungua masikio ya roho. Tawala ibada ya leo, tawala ibada ya leo, tawala ibada ya leo, tawala ibada ya leo, tawala Baba, tawala Baba, tawala Baba, tawala Baba, kaguse Baba, waguse Baba, waguse Baba, waguse Baba, kwa jina lako mfalme amani. Ninakuomba mfalme amani utembee, tembea siku njema takatifu ya leo, tembea Baba siku ya leo, tembea mfalme amani, tembea Mungu wa majeshi, tembea Alfa na Omega, tembea mwanzo na mwisho, tembea Baba mfalme amani, tembea Mungu wa maagano makuu, tembea mfalme wa falme, tembea Bwana wa mabwana, tembea Alfa na Omega, tembea mwanzo na mwisho, tembea Baba, tembea ndani yangu, tembea ndani yangu, wape neno, wape neno, wape neno kwa jina lako mfalme amani. Wafungue watoto wako watoke akiwa huru mahali hapa, wafungue wanao Baba watoke akiwa huru kabisa katika ibada ya leo. Fungua fahamu zao Baba akiwa ndani yangu, kaniongoze Baba, toa giza ndani ya ibada, toa usingizi, toa maroho ya uchafu, toa giza Baba, toa maroho ndani ya kanisa, toa giza lote, toa takataka zote, toa mawazo nyumbani, toa mawazo nyumbani kwa jina lako mfalme Yesu. Wewe useme amen. Nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyezitanda mbingu nazo nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema yake upendeleo kunipa kibali cha kusimama mbele zenu, lakini pia na mbele za Mungu. Atukuzwe mfalme. Nimesimama mbele za halaiki ya wanadamu, mbele ya dunia, lakini pia mbele za wanadamu na mbele za malaika na mbele za mbingu. Atukuzwe mfalme Yesu. Kwa habari ya kusema habari njema ya ufalme wa Mungu. Atukuzwe mfalme Yesu. Nimesimama hapa kwa habari ya kusimama ya kusema habari njema za ufalme wa Mungu. Atukuzwe mfalme Yesu. Ili wanadamu wote wapate kung'amua na kufunguka Katika fahamu zao wajue kwamba kweli niko wapi, nipo kwenye kweli au nipo gizani. Atukuze mfalme. Kwa majina naitwa Mfalme Zumaridi. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, mtumishi wa Mungu niliyejitoa kumtumikia Mungu na kuijuza habari njema ya ufalme ulimwenguni kote. Mtumishi wa Mungu ambaye sina longolongo ndani, sina pumba, bali nina original from Jerusalem. Piga makofi yenye uhai mbele za mfalme Zumaridi. Mtumishi niliyeteuliwa na Mungu, sijachaguliwa, sio kuchaguliwa, sijachaguliwa na mtu wala sijachangiwa pesa na kanisa kwenda kusomea. Sijachangiwa pesa na mtu au na kanisa kwenda kusomea utumishi huu, bali ni utumishi uliotoka katika ufalme wa Mungu. Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews TV. Hivyo naomba tusikilizane Watanzania, naomba tusikilizane dunia kwa ujumla, naomba tusikilizane kanisa kwa ujumla. Mwambie jirani yako tunaendelea kutembea, tunaendelea kula gombo, tupo kwa Mtume Paulo, tupo kwa Mtume Paulo. Tunahitaji kujua alitembeaje katika agano la Mungu ndani ya Kristo Yesu, ndani ya agano la Mungu akiwa ndani ya Kristo. Tunahitaji tujue alijisimamiaje baada ya kujua ukweli wa Mungu. Je, alilegea au alikaza msuli baada ya kuitambua kweli ya Mungu? Alikata tamaa? Alipindapinda? Alivunjika moyo? Alijikinai? Alimwasi Mungu? Alimtukana Mungu ndani ya roho yake? Tunataka kujua ila sisi tufuate nyayo zake. Ainuliwe Mfalme ZumaridiNews TV. Unajua, ukishaitambua kweli ya Mungu huwa kuna vita kubwa. Nikupe sasa shua hiyo, ndio shua. Ukijua kweli ya Mungu, kifuatacho ni vita. Ukiwa hujaijua kweli ya Mungu, safi tu, kwa sababu ya shetani ni halali yako kwa kila kitu. Kwa hiyo hakuna vita yoyote kwa sababu hujaipata nguvu. Ukishaipata nguvu ya Mungu ikakaa ndani yako, ndipo vita inapoinuka. Ndio maana nakupa somo la Paulo ili na wewe uweke msuli usimame tena zaidi ya Paulo. Sema amina mwana mfalme ZumaridiNews TV. Sema amina tena mwana mfalme ZumaridiNews TV. Paulo alipoijua kweli iliinuka vita. Ainuliwe Mfalme ZumaridiNews TV. Kweli ya Mungu ina vita, tena vita haswa, maana umeupata uzima wa milele. Umeupata uzima wa milele wakati shetani aligeuza kwake mboga yake juu yako wewe. Kwa hiyo umeupata uzima wa milele, kifuatiacho ni vita ili upokonywe uzima wa milele.
Kwa kama hujasimama na kutangamana na kuweka msuli, imani unaiacha bila kupenda. Kama hujakaza uzi na kuweka msimamo, unaiacha imani ya Mungu na utamuacha Mungu na utageuka kuwa muasi na kumtukana Mungu na kugeuka kuwa chombo cha shetani na mfuasi wa kuzimu. Sema amina mwana mfalme. Kama hujaweka msuli wa imani, kama hujaweka msuli wa imani, sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Naomba nianze kutembea. Atukuzwe baba yangu mfalme Zumaridi. Naomba uniazibe sikio lako la roho. Sikio la nini? Sitaki sikio la hilo. Nataka sikio la utulivu wa roho. Napoanza kutembea, utulivu wa ndani wa roho. Kile nitakachokisema upate kukibeba kwenye roho. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini. Kaa katika roho, kaa katika ulimwengu wa roho. Ufahamu wako wote ujikusanye hapa, unisikilize mimi. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Neno la Mungu ndiyo uzima wa milele. Usipomtambua Mungu kupitia neno, uzima wa milele hautauingia. Mtu akikosa neno ataingiaje katika ufalme? Na kuna neno na kuna maneno. Kuna neno na kuna maandiko yasiyokuwa na uhai. Kuna neno lenye pumzi, kuna neno lisilokuwa na pumzi kule kwa Wayahudi. Sasa kama hauna neno, umekosa ufalme wa Mungu. Kama hauna neno, umekosa haki yako kwa Mungu. Kama hauna neno, kama lazima ife. Si una neno? Neno ndio chemichemi ambayo inaibua vitu ndani. Sehemu ya chemichemi huwa yanaota majani mabichi. Kwa hiyo neno ndio chemichemi inayozidi kuotesha kitu ndani yako kilichopandwa na Mungu. Kwa hiyo nisikilize, nikupe mwendelezo wa Paulo mtume ili unielewe. Atukuze mfano. Ili hata wewe inapoinuka vita kwako ujue jinsi ya kukabiliana nayo, kwa sababu umempata Mungu wa kweli. Sema amina mwana mfalme. Inaposimama vita, unajua jinsi ya kujisimamia, hilo yako isije kupotea. Sema amina, haleluya. Naomba msomaji, sehemu ambayo tuliishia kwamba Paulo mtume alikuwa katika makutano, nisikizeni kwa makini, akaanza kutoa historia yake jinsi Mungu alivyomtokea. Amen. Jinsi alivyotokewa na Mungu, akaanza kuwaambia Wayahudi ili kusudi wasimwazibu. Akaanza kutoa historia ili akijua kwamba labda nikisema nimetokewa na Mungu ataniacha. Atukuzwe mfalme zaidi. Lakini baada ya kutoa historia yake ndio walimchachamaa zaidi. Atukuzwe mfalme. Na kukataa mambo ya maono na kukataa. Atukuzwe mfalme zaidi. Viongozi wa dini ambao mpaka leo wamo. Atukuzwe mfalme zaidi. Mpaka leo roho za Mafarisayo, roho za Masadukayo zinaishi ndani ya wachungaji wasiokuwa na Mungu. Hebu soma 30 hapo tushuke mpaka 25. Naomba tusikilizane. Tumtazame Paulo, tujifunze kwa wenzetu ambao walishindania imani na walipata magumu gani baada ya kuitambua imani ya kweli. Walipitia misukosuko gani baada ya kumtambua Mungu wa kweli.
Msukosuko gani? Je, watu walipokea ile imani kwa furaha au walianza kupinga? Sema amina, haleluya. Soma mtumishi wa Mungu, naomba unielewe.
Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 30. Nitasoma kwa jina la Mfalme Zumaridi.
Ndio hilo tunatumia.
Asante.
Atukuze Mfalme Zumaridi. Soma sasa tufafanulie.
Nianze.
Hapa kwa 30.
Amina. Siku ya pili yake akitaka kujua hakika ni kwa sababu gani ameshitakiwa na Wayahudi.
Ehe, siku ya pili yake, ile siku ya kwanza alipowekwa katika kitimoto, akasimama akajieleza. Siku ya pili yake yule akida, yule ambaye ni jemedari, akataka atambue kashitakiwa kwa kosa gani, yule mtu wa serikali, mnielewa? Akataka atambue kwamba Paulo ameshtakiwa kwa kosa lipi. Umeelewa?
Amen.
Akataka ajue. Ehe, twende.
Akamfungua, akawaamuru wakuu wa makuhani na baraza yote wakutane.
Akamfungua, akamtoa kwa gerezani, akaamuru tena kwamba mabaraza yote njooni tena kwenye mkutano tena, akitaka kujua yule mtu wa serikali atambue huyu mtu yuko gerezani, huyu mtu ana makosa gani, mbona wanamuinukia kiasi hiki? Akataka atambue makosa ya Paulo. Ndipo akawaita tena makuhani, viongozi wa dini wote wa eneo lile. Kama ni Mwanza, kama ni Tanzania lazima ikaitwa. Ikiwa Tanzania lazima njoo tukutane, viongozi wa dini tu. Tukutane viongozi wa dini Tanzania nzima, tumlete tena Paulo, tumlete tena Zumaridi. Tujue ana makosa gani huyu. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Atolewe kwenye ngome, aletwe tena, halafu waitwe viongozi wa dini aulizwe. Atukuzwe Mfalme. Huyu ana makosa gani? Kuna nini kikubwa ambacho kinamfanya hata leo azomewe kiasi hiki, atake kuuawa na nini viongozi wa dini? Twende.
Asante. Akamleta Paulo chini, akamweka mbele yao.
Akamleta, akamtoa ngomeni kule gerezani, akamleta mbele yao. Hey, twende.
Sura ya 23 mstari wa kwanza. Paulo akawakazia macho watu wa baraza,
Akawaangalia viongozi wa dini wote, akawakazia macho akiwa peke yake ndiyo mwenye Mungu. Peke yake ndiye mwenye Mungu. Wale wote walikuwa na majoka na shetani ndani yao, ingali hali wanasema wana Mungu. Lakini aliyekuwa na Mungu ni Paulo peke yake, mtume ndiye aliyekuwa na Mungu. Kwa Paulo akawatazama wote, akakazia macho katika baraza. Twende.
akasema,
Akasema,
ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi.
anasema Paulo sasa anajitetea tena kwao. Wamekaa kwenye mkutano kama mlivyokaa hivi ninyi. Anaanza kujieleza, lakini ndani yake ana Mungu peke yake. Wale ambao wana Mungu watamuelewa kweli? Lakini hebu sema, lakini
Akasema, ndugu zangu, mimi kwa dhamiri safi kabisa nimeishi mbele za Mungu hata leo hivi.
mimi ni kwa dhamiri safi nimeishi mbele za Mungu kwa dhamiri safi kabisa. Baada ya kutokewa na Mungu, akasimama katika msingi wa Mungu aliyemtokea na kumsemesha. Anawaambia wale makutano wa kidini, sio tu makutano wale wanakuja kuambia, viongozi wa dini, nimeishi kwa dhamiri safi kabisa mikononi mwa Mungu. Jamani, anajitetea.
Kuhani mkuu Anania akawaamuru wale waliosimama karibu naye wampige kinywa chake.
No? Mbona ukiwa na Mungu? Ndio maana hata wewe nakwambia hivi, simama imara hata kama ukitemewa mate. Wakaamuru kuhani Jina lake Anania. Anania ni jina tu. Ukikuta kuna Anania aliyekuwa tayari kwa Yesu, lakini hayo ni majina waliokuwa wanayatumia watu. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Kuhani mkuu Anania akaamuru, piga huo, piga kinywa chake. Anaongea nini huyo? Anasema nini huyo? Piga kinywa chake huyo, hatutaki kusikia maneno yake. Wana asila ya kishetani kwa sababu Mungu ameshadumbukia ndani ya Paulo. Twende.
Ndipo Paulo akamwambia,
Paulo akamwambia,
Mungu atakupiga wewe ukuta uliopakwa chokaa.
utapigwa wewe mikosi na laana ukinifuatilia mimi. Mimi nina Mungu. Wewe ukaamuru mimi nipigwe wakati sina hatia. Aendelee mfalme, utapigwa ukuta wa chokaa. Tukipiga chokaa basi hizi kila mtu anakukimbia. Paulo akamwambia, wewe Mungu aliyemo ndani yangu atakupiga ukuta wa chokaa. Nikamjibu nikatulia ni Paulo. Nikaendelea kusikiza mhadhara. Twende.
Wewe umeketi kunihukumu sawasawa na sheria,
Wewe umeketi kunihukumu mimi sawa sawa na sheria. Paulo anamwambia yule sasa Anania, umeketi mimi kunihukumu sawa sawa na sheria. Twende.
nawe unaamuru nipigwe kinyume cha sheria?
Na wewe Paulo, na wewe Anania unaamuru mimi nipigwe kinyume cha sheria? Tangu lini mahabusu akapigwa? Wakati hajajulikana na kosa gani? Anayepigwa na kuadabishwa ni mfungwa ambaye tayari amepatikana na hatia, iweze ya wizi, iweze ya nini, kwa ndio anapigwa. Sasa wewe unaamuru mimi nipigwe kinyume cha sheria, maana sijapatikana bado na makosa, bado niko mahakamani, mahakama bado haijaamua kama mimi ni makosa, napigwaje? Nafikiri kwa Zumaridi tu kuanzia kule. Nafikiri Nzibezi alipeka mahakamani. Huyu alitembezwa sana mahakama zingapi huyu Paulo? Alitembezwa na kusimamishwa mashtaka ya uongo. Unafikiri kama ni mimi tu nilipewa mashtaka ya uongo? Na huyu na Yesu, twende.
Asante. Wale waliosimama karibu na Paulo wakasema, je, unamtukana kuhani mkuu wa Mungu?
Unamtukana mkuhani mkuu wa Mungu? Unamtukana kuhani mkuu wa Mungu? Lazima viongozi ya dini sasa yakamwinukia Paulo, yakamwambia unamtukana kuhani mkuu wa Mungu, unamtukana mchungaji wa Mungu, wakati sio kuhani wa Mungu, ni kuhani wa kuzimu. Paulo akasema, nataka nikufundishe kiualimu upate kunielewa. Twende.
Paulo akasema,
Paulo akasema,
sikujua ndugu zangu.
sikujua ndugu zangu, akajishusha, sababu iko miongoni mwa wenyewe, angempiga tena.
Akajishusha.
Kwa akabidi ajishushe. Akasema
Sikujua ndugu zangu ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako.
wake, nikajishusha ni Paulo. Nikaona hapa nikipanda nitapandiwa na watu wote hapa, ngoja nishuke. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Akajishusha akasema
Akajishusha akasema ya kuwa yeye ni kuhani mkuu, maana imeandikwa, usimnenee mabaya mkuu wa watu wako.
hawa akasema usimne, imeandikwa. Kumbe ni kuhani, mimi sikujua kama ni kuhani, na imeandikwa usimnene mabaya kuhani wa Mungu, wakati sio kuhani wa Mungu. Akaenda akapaa ili kusudi hawa wasinyanyuke kumvangaa.
Asante.
Twende.
Paulo alipotambua ya kuwa sehemu moja ni Masadukayo na sehemu ya pili ni Mafarisayo, akapaza sauti yake katika ile baraza, ndugu zangu, mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
Alipotambua akazidi kujiteremsha, kutaka kufanana nao, wakati yeye ana kitu kingine ndani yake.
Afanyeje? Akajishusha alipojua kwamba hapa kuna tabaka hizi kuna Mafarisayo na Masadukayo.
Mbili.
Akajishusha, akaegemea kule kwa Kristo, akasema mimi ni Farisayo tena mwana wa Mafarisayo, ili wapoe. Wakati yeye ni mwana wa Mungu, ana Mungu ndani, wala hayumo miongoni mwao kabisa. Twende.
Mimi ni Farisayo, mwana wa Farisayo.
Farisayo
Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu.
anasema mbele ya yule serikali sasa, yule kiongozi mkubwa, na wamekaa. Maana yule kiongozi alitaka kujua huyu kwa nini anafuatwa hivi, huyu kwa nini anainukiwa kwa kiwango kikubwa kama hiki, huyu kwa nini viongozi wa dini na serikali imemwandama. Anataka kujua sasa ana makosa gani. Ndipo akasimama akasema,
Mimi ninahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu.
unaona, mimi nahukumiwa kwa ajili ya tumaini la ufufuo wa wafu. Sina kosa lingine, ni wa kuwafufua wanadamu wasiyejua kweli na kuwapa mwanga wamjue Mungu, niwafufue katika roho, kuwatoa makaburini. Hilo ndio kosa langu mimi, kuleta kweli duniani. Hilo ndilo kosa langu mimi, kuleta tumaini la ufufuo wa wafu. Ndivyo Paulo alivyosema hivyo.
Amina.
Maana ya wafu ni nini? Mtu yoyote ambaye hajajua kweli ya Mungu, hata kama akiwa ni kiongozi mkubwa, hata kama akiwa ni nani, anahubiri mpaka jasho la damu linatoka, kama kweli ya Mungu ndani yake haimo, huyo amekufa. Wanadamu wote ulimwenguni wanaosikiliza habari njema za Mungu kwa watumishi wasiokuwa na Mungu, wanaposema amina, wanazidi kufa, kwa sababu aliyesimama hajatumwa na Mungu, hajatokewa na Mungu, hana kweli ya Mungu ndani yake. Akisimama kufundisha watu, ule umati wa watu wote unaangamia, kwa sababu ndani yake hana Mungu. Ndio maana Yesu Kristo alisema, aliwaambia Mafarisayo, enyi Mafarisayo mnaofanana na makaburi, kwa nje imepakwa chokaa, kwa ndani mifupa mikavu. Makanisa yasiyokuwa na Mungu. Enyi Mafarisayo mnaochuja mbu na kumeza ngamia. Huyo ni Yesu. Mnaochuja mbu na kumeza ngamia. Wale watu wasiokuwa na uwezo ndio mbu, mnaweka pembeni, hamna mpango nao. Wale watu wenye uwezo mnakuwa nao karibu, mnameza ngamia, wakati ngamia zenyewe bado zina shida, zina matatizo, zina magonjwa. Kwa hiyo Paulo alisema kosa langu mimi ni kuleta tumaini la ufufuo wa wafu, ni kuileta kweli, kufufua roho za wanadamu zilizolazwa, zilizopokea neno ambalo si la kweli. Kosa langu ndio hilo, kuleta kweli duniani, kuieleza kweli, kuwafungua fahamu waliokuwa wamefungwa na imani zao zisizokuwa za kweli. Ndio kosa langu, ndio vita hii yote imeinuka kwangu mimi Paulo. Ndivyo ilivyo leo kwa Zumaridi. Kosa la Zumaridi lilifikishwa mpaka mahakama ya mkazi, nilifika mimi, nimefika mpaka mahakama ya jaji mkuu. Kesi yangu ya kwanza ilikuwa mahakama za chini, kesi 3. Kesi zingine zilifika mahakama kuu, kesi 6, na ya 7 imeishia njiani.
Kosa la Zumaridi hawalioni. Ndivyo alivyomchunguza huyu Paulo kwamba mtu huyu ana kosa gani? Mbona ameinukiwa kiasi hiki na Wayahudi? Kuna kosa gani amelifanya? Paulo akasimama akaeleza, kosa langu ni kuleta tumaini la ufufuo wa wafu. Kama ufufuo kwenda kaburini, kama sasa nimekuja kaburini nifufue wafu kaburini. Mtu unatembea na umekufa. Mtu unapewa injili iliyokufa. Mtu unafundishwa na mchungaji aliyesomea. Mtu unafundishwa na mchungaji asiyekuwa na kweli. Mtu unafundishwa na mchungaji ambaye yeye mzinzi. Unafundishwa na mchungaji ambaye hana connection na Mungu. Utapona wewe sasa katika ulimwengu wa roho? Si unakuwa mfu? Unatembea lakini ukiwa umekufa. Mtu unafundishwa na mchungaji amejiunga Freemason. Unafundishwa na mchungaji ana ilizi kiunoni. Unafundishwa na mchungaji ana ilizi kwenye mkono. Unafundishwa na mchungaji anaoga madawa ya kienyeji. Sasa wewe utakuwa mzima wewe katika roho? Si utakuwa umekufa? Kwa hiyo Paulo alikwenda kufufua hao sasa waliokuwa wamedanganyika, waliokuwa chini ya Wayahudi, chini ya Mafarisayo, waliokuwa hawana kweli ya Mungu ndani, wakawafundisha watu kuwaua. Kwa hiyo Paulo akatumwa na Mungu kuja kuwafufua, awape kweli ikae ndani yao. Ndiyo kosa lake.
Alipokwisha kunena hayo, palikuwa na mashindano baina ya Mafarisayo na Masadukayo, mkutano ukafarakana.
Unaona? Unaona sasa? Yaani aliposema hivyo tu tayari ukatokea mfarakano mkubwa kati ya Mafarisayo na Masadukayo, kati ya viongozi wa dini. Wakainua kelele aliposema kosa langu mimi ni kuleta tumaini la ufufuo wa wafu. Hilo ndio kosa langu, la kuileta kweli kwa watu waliokufa kiroho na kuwaamsha wamwabudu Mungu wa kweli. Ndio kosa langu. Aliposema hayo yakainuka tena pande zote mbili. Masadukayo, haya Mafarisayo yalikuwa ni yale upande wa Kristo. Haya Masadukayo yalikuwa upande wa imani yao nyingine. Yakainuka kidogo au wa Kristo kidogo akalegea kidogo. Yaliyokaza sana ni haya huku. Wasubiri uone hapo. Twende.
Kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho, bali Mafarisayo hukiri yote.
Unaona? Mafarisayo, Masadukayo wao hawajui kama kuna mwisho wa dunia. Wala hawataki kusikia kama kuna malaika. Wala hawataki kusikia kwamba Roho anashuka kwa Zumaridi. Hawataki yote wala unabii. Hawataki. Masadukayo hayo hayajui cha kuna kihama. Hayataki cha kwamba kuna roho anashuka anasema. Hayataki kusikia kama kuna malaika wala kuna mbingu. Hayataki. Upande wa Masadukayo sasa huko. Hayataki unabii Masadukayo. Hayataki roho ameshuka Masadukayo.
Malaika
Hayataki malaika.
wala roho, wala roho.
Hakuna cha kihama wala roho hakuna. Yo hayataki. Kuna cha roho hapa. Wakati Mungu ni roho. Na unatakiwa muabudu Mungu katika roho na kweli. Na lazima roho ashuke aseme na kanisa lake. Upande wa Mafarisayo,
Kwa maana Masadukayo husema ya kwamba hakuna kiama wala malaika wala roho,
Yaani yote yamegoma, hayataki. Yaani
bali Mafarisayo hukiri yote.
Mafarisayo wanakiri roho, wanakiri unabii, wanakiri kama kuna mwisho wa dunia, yote wanayakiri. Kosa lao ni kwamba kujihesabia haki kwamba na Mungu wakati Mungu hajawatuma. Hapo tu. Lakini wanakiri kwamba mbingu ipo, wanakiri kwamba manabii walikuwepo wa zamani, wanakiri manabii, wanakiri Roho Mtakatifu, wanakiri kuna mwisho wa dunia, wanakiri. Lakini kinachofanya wakatae wamkatae Paulo au wamkatae Zumaridi ni kwamba wamejichukulia kwamba na wao wana Mungu, wanamjua Mungu, wakati Mungu hajawatuma, hajawaita na wala kuwatuma, ila wanajua kwa sababu walisoma hapa. Sema mimi na Bwana Wamejiwekea ni watumishi wakati Mungu hajawaita. Wanang'ang'ania kumtumikia Mungu kwa ujuzi wa kwenda shule. Umeelewa? Kwa ujuzi wa kibinadamu wa kwenda shule na kuchukua elimu shule na kuleta mafundisho. Na wanamkiri Mungu yupo kwa sababu ya ule ujuzi ulienda kusomea. Atukuze mfalme ZUMARIDI. Hawa wengine hawataki. Wewe mwisho wa dunia upo. Sijui wakifa wanaenda wapi. Atukuzwe mfalme ZUMARIDI. Piga makofi kwa mfalme ZUMARIDI. Ndivyo ilivyo sasa hata leo. Mpaka leo wanakiri Bwana Yesu asifiwe. Wanahubiri na makoo makubwa, lakini kosa lao ni kwamba Mungu hajawatuma. Sema mimi na Bwana mfalme ZUMARIDI. Wanaamini kabisa kuna mwisho wa dunia. Wanaamini kabisa kuna manabii wa zamani walikuwepo. Wanaamini kabisa kuna roho, wanaamini. Lakini hawajatumwa na Mungu. Wamejituma, wakajitokezea kufanya kazi kwa kutumwa, bila kutumwa na Mungu. Ndio hawa sasa waliokuwa wanamsumbua Paulo mtume, wakijiwekea kwamba na wao wanaijua Injili, wanaitambua, wanaijua Injili kwa sheria zao, sio kutumwa na Mungu. Ndio walimzima nani? Walikuwa wanajitahidi kumzima Paulo kwa sababu ya uelewa wa kimwili. Ndio sawa sawa na leo wanajitahidi kumzima ZUMARIDI kwa sababu ya uelewa wa kwenda chuo cha Bible. Ndivyo leo sasa ndivyo walivyojitahidi kumzimisha Paulo kwa sababu walikuta maandiko kwenye mawe ya watumishi wa Agano la Kale. Ndivyo ilivyo leo wanajitahidi kumzimisha mwana wa Mungu aliye hai Mfalme ZUMARIDI kwa sababu walikuta Biblia. Twende.
Asante.
Usipolielewa hapo utakuwa mwepesi wa kuasi. Lakini ukielewa mahali hapa hautaasi. Hata utapata jaribu gani hautateleza. Twende.
Pakawa na makelele mengi. Waandishi wengine wa upande wa Mafarisayo wakasimama wakateta wakisema, hatuoni uovu wowote kati ya mtu huyu, bali ikiwa roho au malaika amesema naye ni nini?
Wengine wakajimega miongoni mwa Mafarisayo, unajua kwenye kundi kubwa la watu lazima Mungu anaingia kwa watu wachache. Hebu ongea tena.
Pakawa na makelele mengi. Waandishi wengine wa upande wa Mafarisayo wakasimama.
Waandishi wengine wa upande wa Mafarisayo wakajikata, wakasimama pembeni.
Amina.
Wakasemaje?
Wakateta wakisema,
Wakateta wakiwa kikundi kidogo, upande wa Mafarisayo, upande wa viongozi wa dini, wakajimega.
amina Baba. Amina.
Mungu akaingia ndani yao kuwajuza. Wakasemaje?
Hatuoni uovu wowote katika mtu huyu.
Hatuoni kosa lolote juu ya mtu huyu mpaka tumnyanyase kiasi hiki.
Asante.
Hatuoni na makosa gani huyu? Kwa hiyo tunamhangaisha mara magereza, mara wapi, mara wapi, mara tunampiga, mara hivi, lakini tukifuatilia hatuoni uovu wake wala kosa lake. Ndivyo ilivyo hata sasa hivi. Viongozi wa dini wengine walijikata kwa ZUMARIDI, wakasema mbona ZUMARIDI tukifuatilia hatuoni makosa yake? Mbona hatuoni amekosea nini? Walijimega wachungaji kipindi cha kesi zangu mimi. Mbona hatuoni ni wapi anakosea? Mbona ushahidi wenyewe haueleweki? Ndivyo ilianzia kuanzia huku, sio tumekuja imekupuka kwa ZUMARIDI. Twende.
Bali ikiwa roho au malaika amesema naye ni nini?
Kama ni roho amesema naye, kama ni malaika amemshukia anatembea njiani barabarani akashukiwa akasema naye, sasa ni nini? Si amesema na roho? Si amesema na Mungu? Sasa kwa nini tunampinga wakati anajieleza kabisa jinsi alivyotokewa na Mungu barabarani anatembea? Kwa nini tunamkataa na kumpinga sasa? Ikiwa ZUMARIDI anatuambia Ametokewa akiwa mtoto mdogo darasa la 3. Ametokewa na Mungu kwa umbo la jua, kwa umbo la simba, kwa umbo la nini. Sasa ni nini tunampinga kati yeye alitokewa? Gumzo la nini? Ubishani wa nini? Kelele za nini kama yeye Mungu alimtokea? Maana tukuwepo kwenye usingizi wake. Ndivyo ilivyokuwa tangu mwanzo mpaka leo wanaendelea. Twende.
Ugomvi mkubwa ulipotokea, yule jemedari akachelea Paulo asije akararuliwa nao. Akaamuru askari washuke na kumwondoa kwa nguvu mikononi mwao na kumleta ndani ya ngome.
Ugomvi ukainuka tena. Yaani hawataki atumike. Hawataki kweli ya Mungu ienee. Hawataki kufufua watu wafufuke. Hawataki watu waujue ukweli. Ugomvi ukasimama tena. Yule mkuu wa serikali akaamuru askari wafike haraka, wamtoe Paulo katikati yao, wasije wakamuumiza, wampeleke gerezani.
Amina.
Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Ndivyo ilivyo hata leo. Ndivyo ilivyo hata sasa. Jinsi wanavyo msukasuka Mfalme ZumaridiNews. Mungu hawezi kumzuia afanye kazi yake. Atukuzwe Mfalme ZumaridiNews. Apewe sifa Mfalme ZumaridiNews. Wakaizua ugomvi, wakazua makelele. Yule jemedari akakimbia kwenda kumzuia Paulo ili asimguse, akaita askari wakamchukua kumpeleka gerezani. Imani ya Mungu wa kweli. Alafu unataka uibebe papoe. Unataka ikae ndani yako imani ya Mungu wa kweli, usipate vita. Vikija vitu unaanza kusema huyu si ni Mungu. Hasa kama ni Mungu ndio lazima vitu lazima za vita viwepo. Twende.
Usiku ule Bwana akasimama karibu naye akasema, uwe na moyo mkuu kwa sababu kama ulivyonishuhudia habari zangu Yerusalemu, imekupasa kunishuhudia vivyo hivyo Rumi nako.
Uwe na moyo mkuu. Akatokewa na Mungu katika ile ziki kuu aliyoipata. Mungu Baba Alfa na Omega akamtokea katika usingizi, akamwambia, mwanangu, uwe na moyo mkuu. Kama nilikusimamia wapi Rumi, kama Rumi nilikusimamia, hata hapa nitakusimamia. Kama nilikutokea sehemu fulani ukavuka, hata hapa nitakuvusha. Mimi ni Mungu, niko pamoja na wewe. Haleluya, Mfalme ZumaridiNews. Uwe na moyo mkuu. Kama nilikuvusha Rumi katika makucha ya simba nikakutoamo, kwa nakwambia uwe na moyo mkuu, usikate tamaa, nitakuvusha hata hapa napo. Simama, mimi ni Bwana Mungu wako, nipo pamoja na wewe. Usiogope, usitetereke, usiyumbe, niko pamoja na wewe kukuokoa. Sema amina, Bwana Mfalme. Huyo alikuwa ni Paulo. Sasa na mimi nakwambia wewe, atukuze Mfalme ZumaridiNews, kwamba hata kama ukiwa katika magumu gani, hata kama ukizungukwa na wanyama wakali wa maneno makali, familia, ndugu, mke, mme, jipe moyo mpana na moyo mkuu, utavushwa kama Paulo alipokuwa akivushwa. Usiache imani kwa sababu ya magumu unayoyapitia. Hayo magumu ndiyo njia ya kukufikisha katika kusudi la Mungu. Sema amina, haleluya. Hayo magumu. Paulo Mungu alimtokea usingizini amelala, kama alivyotokea kaka aliyetokea gerezani, akanikamtokea nikamwambia na kutoa. Paulo alitokea usingizini amelala. Mungu Baba akaenda kusema kwa sauti, uwe na moyo mkuu, kama nilikutoka nilikuvusha pale, hata hapa nitakuvusha. Hata kama ukipaona pagumu namna gani, kwangu mimi Mungu hakuna pagumu, nitakutoa katika sehemu ambayo ulipo. Sema amina, Bwana Mfalme. Ndivyo ilivyo hata wewe. Simama Atakutoa pale. Sio linakuja janga dogo tu umeshayumba, linakuja jaribu dogo tu umeshakataa, linakuja jambo dogo tu umeshatukana, linakuja jambo kidogo umeshaongea. Muone Paulo alipopitia sasa gerezani, kupigwa virungu, kufanywa hivi, yote hayo, lakini bado hakumwacha Mungu. Na Mungu alikuwa anamtokea, anamwambia mwanangu, niko pamoja na wewe, wala usiogope hawa. Kumbuka Mungu anaenda kiroho, alafu ile sereka unaishuhudia kimwili. Nakwambia ni vigumu sana, lakini Mungu tusaidie sana. Sema bila Bwana mfalme Israeli. Mungu Baba anaenda kiroho usingizini, anasema na wewe katika usingizi, halafu sereka unakutana nao kimwili hivi, wakati Mungu hayupo pale kimwili. Unaweza ukatukana Mungu, mbona umeniacha? Kwa sababu Mungu hana mwili, Mungu ni roho. Kwa hiyo anakuja kukupoza kiroho. Kimwili unakula jioni uko peke yako na wale maadui. Kwa kama Paulo aliambiwa usiogope, nitakuvusha na hapa, kwa sababu umebeba kweli yangu, na wanadamu wanatakiwa kweli waijue, na wanadamu na shetani ndani ya Wayahudi na Mafarisayo na Masadukayo wanataka imani yangu isienee, wazidi kukandamiza wanadamu wangu mimi Mungu. So acha wewe uwe na moyo, uwe na roho, uwe na roho pana. Ukibeba Mungu umetangaza vita. Ukiamini imani ya Mungu umetangaza vita. Lakini kipindi hujaamini vita uliona? Kipindi hujamjua Mungu wa kweli uliona vita? Haukuona kwa sababu ulikuwa na makapi, ulikuwa na shetani. Kwa hiyo shetani alikuwa akikutafuta muda wote ule, alikukalia, aliyafanya anayotaka kuyafanya. Lakini leo umepata Mungu, akitaka kufanya kwake inashindikana, ndio maana inanuka vita kwako. Simamia imani yako. Sema haleluya. Paulo alipogundua ukweli hakuleta mzaa kuipigania imani. Hakuleta mzaa kuipigania imani. Aliisimamia imani kwa maana alijua hii ndiyo itanipa uzima wa milele. Hii itanifanya nikapumzike sehemu salama. Hii imani itanifanya nikasifu na kuabudu katika ufalme. Sasa ukicheza, uogope jirani, uogope ndugu, uogope mtoto wako aliyekuzaa, uliyemzaa, uogope huyo sasa mtoto aliyekuzaa tunaukalia kichwani. Uogope familia, uogope biashara yangu imegoma, tukaanze kutukana Mungu. Yote yamo sehemu ya majaribu. Twende.
Palipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Unaona, sikiza sasa hapo. Sikiza hilo neno kubwa. Wayahudi wakapatana wajifunge kwa kiapo. Hiyo yote anatakiwa mwana mtu aliyebeba Mungu ayumbe ili ailishe kufanya kazi ya Mungu, aingie kwenye biashara zake za kimwili. Yaani aache kuongoza kazi ya Mungu aliyomsakama. Wayahudi wakajifunga kwa kiapo, wasile wala wasinywe mpaka watakapomuua aliyeibeba kweli. Wakajifunga kwa kiapo. Rudia kipengele kile wasikie.
Palipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Unaona? Wakajifunga kwa kiapo. Wewe unapopata vita kubwa, endelea kuweka msimamo. Unapoona jambo kubwa linakuja mbele yako, upo katika imani hii, endelea kuweka msimamo. Yaani uteketee, ukaliwe nyama, ukachoma moto na kweli umeijua. Inawezekana hiyo? Kwa hiyo simama imara. Kwa hiyo Wayahudi wakaitana tena, Msumbue aliyeibeba imani ya kweli ailishe. Aingie kwenye biashara. Anasema kazi gani ya Mungu hii? Kazi gani ya Mungu hii? Mbona nimeingia kwenye kazi ya Mungu ndio nimejikaanga kabisa. Mbona nafuatiliwa kiasi hiki? Mbona nainukiwa kiasi hiki? Mbona napigwa kiasi hiki? Mbona sina raha wala sina amani? Bora niache nipumue nikafanya biashara, niachane na Mungu. Unaachana na Mungu, lakini Mungu anakuja na kusubiri kukubalika milele. Ni bora upigane tu, bora upambane uipate haki yako. Wakajifunga kwa kiapo, wakateuana Wayahudi 40, wakaitana wale wakorofi, wakajifunga kwa kiapo, wakala kiapo mpaka umue Paulo. Na wakati huo Paulo yuko gerezani. Wakajifunga kwa kiapo mpaka wamuondoe duniani, maana anafanya wakose tonge mdomoni, maana analeta kweli duniani watu fahamu zao zifunguke zimfuate Paulo. Sisi tumeshajibanza na kuhubiri injili ya Mungu wa Ibrahimu, ya Mungu wa Yakobo, tunapata sadaka. Halafu anakuja tena mtu anawafungua fahamu. Wakati tumekuja kuhubiri, tunahubiri injili ya kale tupate na sisi sadaka tule. Halafu anakuja mtu kuwafungua fahamu zao hao watu waanze kung'amua, wajue kwamba sisi ni waongo. Haiwezekani, huyu anatakiwa kuuawa huyu. Ndio ilivyo leo, sisi tunahubiri, tumejibaza kwa jina la Yesu, tuna mambo yetu sisi huku pembeni, tukajibanzia kwa jina la Yesu, lakini tuna njia zetu pembeni. Halafu Zumaridi anataka kufungua fahamu za dunia, dunia wajue kwamba sisi ni waongo, tumtafute tumuue. Sema mimi na wana mfalme Zumaridi. Wakajifunga kwa kiapo. Nisikilizeni watumishi jamani.
Na hao waliowapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Walikuwa 40 waliokula kiapo, walikuwa 40. Twende.
Mstari wa 14. Nao wakaenda kwa wakuu wa makuhani.
Wakaenda kuambia wenzao, wakuu wa makuhani, viongozi wa dini wenzao, wakaenda kuwashirikisha, tumejifunga kwa kiapo mpaka tumuue Paulo, hatuli wala kunywa, tumeapa mpaka Paulo atoke duniani.
Asante. Amina.
Twende.
Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemedari amlete chini kwetu.
Unaona mbinu za kumuua. Sasa nyie mwambieni jemedari amtoe gerezani Paulo, akishamtoa gerezani Paulo amlete. Kumbe amepanga kitu kumuua njiani.
Asante.
Twende.
Kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumua kabla hajakaribia.
Ehe. Yaani kile kikosi cha ugaidi, kikosi cha ugaidi kikaenda kwa Mafarisayo, viongozi wa dini, wachungaji, ile imani nyingine iliyokuwapo ile ambao wamejifunga kwa kiapo Paulo mpaka auawe, kwa sababu ameileta kweli na sisi kutuzika tusionekane kama sisi watumishi wa Mungu. Sasa kile kikundi cha ugaidi kikawafuata viongozi wa dini ambao ni Mafarisayo, vikaenda kuambia, nyinyi sasa, kwa sababu mnajuana yule jemedari, nendeni mkamwambie jemedari amtoe Paulo gerezani amlete hapa, kana kwamba tuna jambo la kuongea naye. Na wakati Paulo akiwa analetwa njiani, sisi sasa, sisi ambao ni magaidi, tutamkamata njiani na kumuua njiani kabla hajafika kikao. Hiyo yote kwa sababu ya kweli ya Mungu. Alafu anataka kwamba wewe ubebe kweli upooze tu. Ukipitia magumu unaanza kutukana. Ukipitia hiki unaanza kuzihaki. Ukipitia hiki unaanza, unaona Paulo yuko pita sasa. Kwamba wanapokuwa wanamleta, afikapo njiani tu, sisi kikosi cha watu wa ugaidi tutamvamia, Tutamuua kabla hajafika kwenye kikao. Kwa kumbe ilikuwa ni geresha kwamba aitwe, atolewe ngomeni, aletwe sehemu ya kikao. Kumbe ilikuwa ni geresha. Walipanga na kufunga kwa kiapo kumuua. Wakasema tutamtoaje sasa wakati yuko gerezani? Anatakiwa atoke gerezani tu tumuue. Sasa ili atoke gerezani, nendeni mkamwambie mkubwa wa gereza pale amruhusu aje kwenye kikao. Hiyo ni geresha, sio kikao. Bali kabla hajafika kwenye kikao, tutamkamata njiani, tumnyonge njiani. Lakini kosa hana, kosa ni utumaini la ufufuo wa wafu, ndio kosa lake. Amekuta watu wamezikwa na madini, amekuta watu wamezikwa na maimani ambayo sio kuwa na Mungu, kakuta watu wamezikwa na mauganga na mamizimu na wachungaji sio kuwa na kweli, Masadukayo, Mafarisayo. Sasa nataka watoe hapo awape kweli, ndio ikainuka haya. Endelea kusikiliza.
Mjomba wake Paulo akasikia habari za kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akapanda, akampasha Paulo habari.
Mjomba wake Paulo alikuwemo miongoni mwa Masadukayo, Mafarisayo, alikuwemo miongoni mle. Maana kipindi Paulo yupo miguuni pa Gamalieli na ndugu zake pia aliwavuta.
Ndio.
Sasa kipindi wanakaa kikao, Paulo palikuwa na mjomba wake kwenye kikao hicho, akasikia wanavyoeleza kama wanataka kumuua, kumuotea njiani wamuue. Aliposikia akakimbia gerezani, akaenda, naomba niongee na Paulo kama jinsi tunavyoendelea kwenda kuongea na watu, niitieni pale niongee naye. Akaenda kuitiwa Paulo, akamwambia yote haya nimewasikia Mafarisayo na Masadukayo wanasema hivi, wanataka wamuombe jemedari, jemedari akutoe hapa akufikishe kwenye kikao, lakini njiani wakuote wakuue njiani. Na mimi sina budi kuja kuyasema haya, nimeyasikia kwa masikio yangu mwenyewe. Baada ya Paulo akafanya, akasemaje?
Paulo akamwita akida mmoja akasema, mchukue kijana huyu kwa jemedari, maana ana neno la kumwarifu.
Mfungwa yule mfalme. Paulo alipoambiwa habari hizo, ndipo akafanyeje? Akaita mfungwa gerezani ambaye ni kimkubwa, akida ni mfungwa mkubwa nyampala.
Amina.
Kwa hiyo akaitwa kiongozi wa wafungwa, akamwambia, samahani Paulo huyo sasa, naomba mchukue kijana huyu mpeleke kwa bwana jela, maana ana neno la kusema na bwana jela. Kwa yule kijana akamchukua yule mtu akampeleka mpaka kwa kiongozi mkuu.
Asante.
Akafika akamwelezea habari za Wayahudi. Kufikia ufalme wa Mungu sio mchezo. Sio mchezo. Twende.
Basi akamchukua akampeleka kwa jemedari, akamwambia, Paulo yule mfungwa aliniita akataka nikuletee kijana huyu kwa kuwa ana neno la kukuambia.
Paulo yule mfungwa ameniambia nikuletee kijana huyu. Yuko gerezani sasa. Yule mfalme ZUMARIDI. Ehe, yule kijana.
Yule jemedari akamshika mkono, akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu? Yule jemedari akamshika mkono, akajitenga pamoja naye kando, akamuuliza kwa faragha, una neno gani utakalo kuniarifu?
Yule kiongozi wa serikali akamchukua yule kijana akamuuliza, una neno gani unataka kuniambia?
Asante.
Mjomba wa Paulo, kuna nini unataka kuniambia? Akamwambiaje?
Akasema, Wayahudi wamepatana kukuomba umlete Paulo chini kesho, ukamweke mbele ya baraza, kana kwamba wanataka kupata habari zake kwa usahihi zaidi.
Yaani kama wanataka kupata habari, kumbe kuna kitu kingine ambacho wanataka wakifanye. Ehe.
Basi Usikubali, kwa maana watu zaidi ya 40 wanamuotea, wamejifunga kwa kiapo wasile wala wasinywe hata watakapomua.
Unaona? Siri ikamfikia kiongozi wa serikali kupitia mjomba wake na Paulo. Roho wa Mungu akamwingia, akapeleka siri mpaka gerezani. Akamwambia kiongozi wa gereza ili asimruhusu Paulo apelekwe, maana kuna kitu amekipanga kumuua njiani. Imani ya Mungu sio mchezo. Wakiingia mbinguni unaposikia ameshinda, ameshinda vita, ameshinda, tumpopee, ameshinda. Ufikiri vita gani? Ukizikataa vita kama hizi mbingu ndio hautoingia. Wewe kubali nazo, zikija wewe pambana nazo, unazivuka. Twende.
Nao sasa wako tayari wakiitazamia ahadi kwako.
Nao wako tayari kumuua, wanaitazamia ahadi kwako. Wakishakufikishia watasubiri sasa, utawapanga ni siku gani umpeleke Paulo ili wajiandae wamkamate. Hata kama ataenda na walinzi, ataenda na walinzi labda wawili watatu, yenyewe yako 40, alafu ni magaidi. Sasa nammaliza tu. Ataenda na walinzi hata kama hao wawili, anampelekeni. Yeye jemedari anakaa huko, walinzi wanampeleka, yanamvamia njiani, afu yako 40, labda ana silaha. Hawa wawili watatosha? Wanamuua. Twende.
Mstari wa 21, mstari wa 22. Basi yule jemedari akamwacha kijana aende zake, akimwagiza, usimwambie mtu awaye yote ya kwamba umeniarifu haya.
Mtu yoyote ambie haya maneno, iwe siri yako. Usimwambie mtu yoyote kama umekuja gerezani na kutoa siri hii.
Asante.
Kikafuatia nini?
Basi yule 23 akawaita maakida wawili akasema, wekeni tayari askari 200 kwenda Kaisari na askari wapanda farasi 70 na wenye mikuki 200 kwa saa 3 ya usiku.
Andaeni majeshi. Huyu sasa wa serikali Mungu akamwingia ili kumtorosha Paulo. Jamani, andaeni majeshi, andaeni askari 200, andaa si nani 70, wapeni silaha na mikuki na farasi, waondoke hapa saa 3 za usiku wamtoroshe Paulo. Anatoroshwa mtu aliyebeba kweli. Hilo yote ni mipango ya Mungu tu, anamkwepesha, anamkwepesha, anamkwepesha mpaka kusudi la Mungu likafika. Andaeni askari, andaeni wanajeshi, wengine waweke mikuki, wavae mikuki, wengine wavae silaha, alafu leteni farasi, mwekeni Paulo katikati ya majeshi, kisha mtoe mji huu mpeleke mji fulani, akapokelewe kwenye gereza lingine. Kweli ya Mungu hiyo, kweli ya Mungu hiyo. Twende. Akawaambia, kuna karama ya ualimu, kuna uinjilisti, kuna uchungaji, hizo zote ni karama. Leo nimekuja kwa ualimu ili unielewe. Akawaambia
Akawaambia kuweka wanyama tayari wampandishe Paulo na kumchukua salama kwa Feliki liwali.
liwali. Wakateuliwa maaskari 70, wengine 200, wakakabidhiwa silaha, wanamtorosha mwana wa Mungu asije akauawa, kitu cha kimungu kikakosa sehemu ya kukaa. Kuutunza ule mwili uliombeba Mungu, kuutunza ule mwili ulioibeba haki, ili kupitia ule mwili dunia ipate kipato kuijua kweli kupitia mwili huo. Kwa utorosheni ule mwili uliobeba kweli usije ukavamiwa, kaupelekeni gereza lingine.
Akaandika barua kwa namna hii.
Akaiandika barua yule jemedari, kiongozi wa gereza lile, akaandika barua akawapatia askari. Wanapokwenda kumpeleka kwa yule kiongozi, watafika watampa barua. Ile barua Atampokea Paulo. Barua ikaandikwaje?
Salama kwa Feliki liwali.
Salamu kwa Feliki liwali. Salamu sasa kwa kiongozi anayepelekwa sasa Paulo. Ehe, twende.
Klaudio Lisia kwa liwali mtukufu Feliki.
Ehe.
Salamu.
Salamu. Hiyo ni barua ya mwanzoni. Ehe, twende.
Mtu huyu alikamatwa na Wayahudi.
Mtu huyu alikamatwa na Wayahudi. Ehe.
Wakawa karibu kumuua.
Wakawa karibu kumuua. Sasa akaanza kuielezea ile story alipomkuta Paulo, niliwafundisha ile wiki. Alipomkuta Paulo katikati ya makutano ya Wayahudi wanampiga, akaingilia kati. Kwa akaanza kutoa sasa story kwenye barua jinsi Paulo alivyomkuta katika ile hali, akamuokoa. Ehe.
Ndipo nikaenda pamoja na kikosi cha askari nikamuokoa.
Ndipo nikaenda na kikosi cha askari kwenda kumtoa katika ile zuruba. Si mnakumbuka ile wiki iliyopita niliwafundisha kama Paulo alikwenda kuhubiri sehemu. Alipohubiri sehemu akainuka kutaka kumpiga. Hapa akatokezea huyu akamuokoa. Ehe.
Nilipopata habari ya kuwa yeye ni Mrumi.
Nilipopata habari ya kuwa yeye ni Mrumi, nikaenda kumuokoa. Hii ni barua inaandikwa kabidhiwe askari waondoke naye. Mwana wa Mungu anapakizwa katikati, anawekewa ulinzi ili asiuawe. Twende.
Nami nikitaka kulijua lile neno walilomshtakia, nikamteremsha nikamweka mbele ya baraza.
Ehe. Ehe, hiyo ni barua, endelea.
Nikaona kwamba ameshtakiwa kwa ajili ya maswali ya sheria yao, wala hakushtakiwa neno lolote la kustahili kuuawa wala kufungwa.
Unaona? Nilipochunguza nikaona kwamba ameshtakiwa kwa mambo ya sheria zao za kidini, kwamba hajafuata sheria zao za kidini. Lakini nilipoangalia upande wa pili sikuona kama ana kosa la kustahili kupigwa na kuadhibiwa na kuuawa. Ndivyo ilivyo Zumaridi. Walipochunguza makosa yangu waliona huu ni udini tu unaosumbua Zumaridi. Ni udini. Zumaridi hajaua, hajasababisha binadamu, hajafanya chochote kile, hajapiga polisi, hajafanya hiki. Huu ni udini tu. Kumbe na kwa Paulo walichunguza wakagundua huyu wanamshitaki kwa masuala yao ya sheria zao za kidini hajazifuata. Amekataa kuzifuata sheria zao za kidini na wala hakuwa na makosa yoyote kustahili kupigwa au kufungwa. Hiyo ni barua inaandikwa imfikie serikali nyingine kule kwenye gereza lingine. Alipopelekwa Paulo. Tumeangalia tukaona hamna, huyu hana kosa lolote la kustahili afungwe au aadhibiwe. Hiyo nimechunguza, wanataka tu afuate sheria zao. Jamani, si ndio mimi hapa sasa? Si ndio Zumaridi hapa? Kwani mimi nilipigwa kwa ajili gani? Nilipelekwa gerezani kwa ajili gani? Kwa nini ninang'ang'aniza niandike barua ya kumkiri Yesu? Kwamba nimkiri Yesu ili nitoke gerezani. Kaambia nafia gerezani, kumkiri Yesu simkiri. Ndicho sasa walichokuwa nakifanya ni nani kwa nani? Huyu Paulo, kwamba wamemshtakia kwa masuala yao ya sheria zao, wanataka afuate sheria zao, wanataka afuate itikadi zao, wanataka ahubiri kwa jina la Mungu wa Isaka, Yakobo, Ibrahimu na nani huko, wakati Mungu ameshahama huko, amekuja kwa jina jipya la Yesu Kristo. Na wao wanakataa Yesu, wanataka Mungu wa Isaka na Yakobo. Halafu anasema majina hayo huku wana maagano na mamizimu na mauchawi na matakataka. Ndivyo ilivyo sasa hata leo. Apewe sifa Mfalme Zumaridi. Umeona sasa hapa? Hebu rudia hapo juu kidogo. Naomba unielewe.
Neno ndio Mungu. Twende.
Akaandika barua kwa namna hii. Isikilize barua tu.
Sikilize barua.
Klaudio Lisia kwa liwali mtukufu Feliki, salamu. Mtu huyu alikamatwa na Wayahudi wakawa karibu kumuua. Ndipo nikaenda pamoja na kikosi cha askari nikamwokoa nilipopata habari ya kuwa yeye ni Mrumi. Nami nikitaka kulijua lile neno walilomshtakia, nikamteremsha nikamweka mbele ya baraza. Nikaona kwamba ameshtakiwa kwa ajili ya maswali ya sheria yao, wala hakushtakiwa neno lolote la kustahili kuuawa wala kufungwa. Hata nilipopewa habari ya kwamba patakuwa na vitimbi juu ya mtu huyu, mara nikampeleka kwako, nikawaagiza na wale waliomshtakia wanene habari zake mbele yako. Wasalamu.
Barua hiyo ikaisha. Sasa hii barua alipoiandika sasa akawapa nani? Askari. Ili wanapokwenda kumpeleka wanapeleka na waraka. Anapokelewa na waraka. Atukuze mfalme Zumaridi. Soma sasa hapo nyuma.
Basi wale askari wakamchukua Paulo kama walivyoamriwa, wakampeleka hata Antipatri usiku. Hata asubuhi wakaacha wale wapanda farasi waende pamoja naye, nao wakarudi zao ngomeni. Na wale walipofika Kaisaria na kumpa liwali ile barua, wakamweka Paulo mbele yake. Naye alipokwisha kuisoma akawauliza, mtu huyu ni wa jimbo gani?
Huyu mtu ni wa nchi gani? Yule sasa, yule mkuu wa gereza pale akauliza, huyu mtu mmeniletea ni wa jimbo gani? Baada ya kuisoma barua.
Amina. Alipoarifiwa ya kuwa ni mtu wa Kilikia, akasema, nitakusikia wewe watakapokuja wale waliokushitaki. Akaamuru alindwe katika nyumba ya uliwali ya Herode.
Funga sasa hapo, tunamalizia, tutaanza tena hii wiki ijayo. Atukuze mfalme Zumaridi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Kwa hiyo yule sasa akida yule mkubwa wa magereza akamwambia Paulo, nimekupokea ila nitawasubiria wanaokushitaki. Watakapokuja wanaokushitaki nitawauliza habari zako. Kwa nini wamekushitaki? Atukuze mfalme Zumaridi. Kwa hiyo huyo kiongozi akaamuru alindwe na maaskari mpaka wasubiriwe wale, maana wale waliendelea kumfuatilia Paulo mpaka wakagundua amehamishwa gereza, na wakaenda lile gereza tena kumfuatilia Paulo. Akaamuru alindwe na maaskari wa ile eneo, wakapewa kwa gereza jingine, na hata hapo alihamishwa tena, akapeleka sehemu nyingine tena, akahamishwa tena, akapeleka mpaka awamu nne anahamishwa. Aingine mfalme Zumaridi. Kwa akaamuru alindwe. Sasa nakuja kwako sasa. Nimekupa imani ya nani Paulo. Paulo alikuwa anaishindania imani. Paulo angekuwa hajaona kitu kwa Mungu aliyempokea, asingekubali kuteseka kiasi hicho. Asingeweka msimamo mkubwa kiasi hicho. Aliweka ule msimamo kwa sababu alijua hapa kuna kitu. Huyu ni Mungu. Tangu nafanya kazi chini ya miguu ya Gamalieli, sijawahi kusikia sauti ya Mungu. Sijawahi kuona maono. Iweje leo nasikia sauti ya Mungu na ishara juu ya kufungwa macho? Kumbe kule nilikuwa nimepotea. Sikuwa katika njia salama, japokuwa mimi niliamini kwamba namwabudu Mungu wa kweli. Niliaminishwa kwamba naamini imani ni Mungu wa kweli, kumbe sio imani ya kweli. Atukuze mfalme Zumaridi. Kumbe sio imani ya Mungu wa kweli. Sasa Simamia imani hii mpaka kieleweke. Alisimama kwa sababu aligundua ndani ya Yesu kuna nani? Ndani ya jina la Yesu kuna nini? Ndani ya jina la Yesu kuna ukombozi, kuna uzima, kuna uzima milele, kuna karama, kuna uponyaji, kuna kila kitu. Aligundua yote hayo, akasimama, akaweka msimamo kutetea imani yake. Sema amina Bwana Mfalme. Na yale aliyoyaona hakuyaona kipindi kwa chini ya Gamalieli. Sauti ya Mungu aliyosikia huku hakuisikia kipindi katika imani kule. Ndivyo ilivyo sisi leo tunayoyaona hapa hatukuyaona kipindi tuko chini ya madhehebu. Tunayoyasikia hapa hatukuyasikia kipindi tuko chini ya Gamalieli huko, hatukuyasikia. Matendo tuliyoshuhudia mahali hapa hatukuwahi kuyaona wala kuyasikia. Kwa sasa kupitia imani hii ambayo umeibeba na ni ya kweli na inakataliwa na wanadamu, wewe unapaswa kusimama imara. Mungu azidi kujaa ndani yako, tukaihubiri injili hii. Sema bila Bwana Mfalme Israeli. Hii injili bila kugangamana hatutaipeleka. Hii injili pasipo kukomaa hatutaipeleka. Hii ni injili ya kweli. Huyu ni Mungu wa kweli. Mungu alikataliwa tangu mwanzo. Mungu alitukanwa tangu mwanzo. Alidhihakiwa tangu mwanzo. Na hata leo anazidi kutukanwa na kudhihakiwa. Na sisi tulioibeba tunazidi kuungana na kuitangaza bila kukoma. Sema amina Bwana Mfalme ZumaridiNews. Sema amina tena Bwana Mfalme ZumaridiNews. Endelea kuihubiri. Endelea kusimama. Gerezani sio kwamba niliingia peke yangu. Mitume wa Yesu aliingia gerezani. Paulo aliingia gerezani. Yusufu aliingia gerezani. Si ndio? Kristo hakuingia? Aliingia gerezani kwa habari ya imani ya kweli. Kwa hiyo ni kuweka msimamo. Wewe umeona mengi, hata wachawi hapo wanakuja kusimama. Wanaeleza kwamba ZumaridiNews nilikuwa simjui, nimemjua katika ulimwengu wa roho, lakini kimwili sijamjua. Nimemjua hapa, lakini kiroho nimemuona kombo la moto, kombo la nini, kombo la nini, kombo la nini. Hayo tu yanatakiwa ya kutambulishe uko sehemu gani. Maana duniani hapa kuna nguvu mbili tu, kuna nguvu ya giza na nguvu ya Mungu. Sasa kinachokwenda kuzimu kuwasambaza wachawi ni nani sasa? Ni nani? Kinachokwenda kuzimu kuwakuta wachawi wamekaa vikao kujadili jinsi ya kuangamiza watu duniani, wanakutwa wanakimbia. Nani anawakimbiza? Ambaye ni nani? Mungu ndani ya nani? Sasa hilo tu Paulo hakulijua hilo. Wewe leo Mungu amekufunulia hilo. Paulo kilichomfanya mtangaze Mungu tena awe kama mwehu kwenye imani ya Mungu achanganyikiwe ni kilichomkuta barabara anatembea. Sasa wewe ulioyaona ni mengi zaidi ya Paulo, yaliyokukuta ni mengi zaidi ya Paulo. Paulo alikuwa hajaona maono makubwa, wewe unaona maono mangapi? Wewe unasikia sauti ngapi za Mungu? Mbinguni umeshafika, hujafika wengine? Kuzimu umefika, hujafika wengine? Paulo mbinguni alifika, Paulo kuzimu alifika, lakini angalia Mungu alivyomtetea. Baada ya kutokewa tu na ile mwanga, alisimama, hakuangalia mjomba, hakuangalia shangazi, hakuangalia nani, hakuangalia mwanadamu yeyote. Alienda mbele kwa mbele kwa sababu amejua ni Mungu wa kweli.
Hubiri hapa kwa Dorcas. Katueleza habari ya shamba. Kristo anashuka ndani ya mwili, anaongea kwenye imani hii. Watakatifu wa mbinguni wanateremka, wanasema na kanisa. Mungu kwa maumbo mbalimbali mnamuona. Halafu leo kuna jaribu gani linaweza likakufanya ukamwacha Mungu wakati umeshaona njia? Vita zipo kwa sababu tumepokea Mungu wa kweli. Lazima vita ziwepo. Hii ni imani ya Mungu wa kweli. Lazima tuinukiwe, na lazima kwanza tunasumbuka kwanza, lakini mwisho wa siku tunakula mema ya nchi hapa duniani. Ainuliwe mfalme Zumaridi. Lazima kwanza tusumbuke, lakini mwisho wa siku ni majibu, ni mafanikio, ni uzima wa milele, baraka ya milele. Lakini kwanza unapokea shida kwanza. Sema amina Bwana Mfalme Zumaridi. Paulo aliteseka, lakini Paulo mpaka Wayahudi walimgeukia, mpaka baadhi ya viongozi wa dini walimsindikiza, hata sadaka walimbebea kwa ujasiri wake, mpaka aliwaokoa, mpaka walimwamini, mpaka na sadaka mkoba wake waliubeba, waliokuwa wanamtukana Paulo. Kwa ule msimamo waliokuwa nao. Wewe ukitishwa na mume wako ndani, unaona unazofika. Ukitishwa tu na shetani anaingia kwa mume wako unazofika, unamkubalia. Shetani anaingia ndani ya mke wako unazofika, unakubali. Shetani akiingia ndani ya mtoto unakubali, unazofika, unakubali. Hivi unaijua safari unao uliona? Unatishwa na mwanao tu kimwili, unatishwa. Kama unamkubalia mtoto wako kimwili, unamwacha Mungu. Ukikatika ukafa. Anasimama mwanamke anakutisha tu. Wewe uliye mwanaume, mimi kama ni mwabudu Zumaridi sitaki shetani ndani huko. Mwambie inua mabegi utoke, mimi ndio shetani mkubwa. Inua mabegi ondoka. Inua mizigo yako, si mimi shetani. Na Zumaridi ndio simuachi. Siwezi kiwacha njia ambayo nimeigundua ni ya kweli. Siwezi kaiacha. Kwa kama siwezi kuiacha na wewe hutaki kunifuata na nitukana ndani humu, inua mizigo yako mama kaolewe na mtu mwingine. Na mimi nitaoa kwa Zumaridi. Ukiweka msimamo atalainika na atakufuata, mtasali hapo wote, Bwana asifiwe, mtasema amen. Ukilegea shetani anakumeza ndani ya mke, ndani ya mme, ndani ya mtoto, ndani ya jirani, ndani ya ndugu, ndani ya rafiki, unamezwa. Usipoweka msimamo kwa Mungu wa kweli, kuna vita. Usipoisimamia roho yako, roho yako inaangamia. Huku naiona inakwenda kwenye ziwa la moto, huku naiona likitoka jaribu la maisha tu unayumba. Mwangalie Paulo alikuwa katikati ya wanyama wakali, lakini Mungu anainuka anaingia kwa jemedari anamtoa kati ya wanyama. Akikaa katikati ya wanyama wakali, yeye yuko peke yake. Mungu Baba anaingia ndani ya maskari, anamchukua anamtoa, anaenda kumhifadhi mwana wa Mungu mpaka kieleweke. Hata wewe katika shida yako, katika ziki yako, katika mapito yako, endelea kusimama. Mungu atainua tu mtu atakusimamia, utatoka katika shida. Unatakiwa ung'ang'anie kama Elisha alivyong'ang'ania Eliya. Elisha aligundua ndani ya Eliya kuna nani. Elisha aligundua ndani ya Eliya kuna Mungu wa kweli. Alimng'ang'ania Eliya, aling'ang'ania Elisha mpaka akamwachia vazi la kiroho. Eliya alipotaka kufa, Mungu kumchukua, alimuuliza Elisha, nikupe nini? Elisha aliomba, naomba sehemu ya roho yako.
Hakuomba hela, hakuomba mali, hakuomba, aliomba sehemu ya roho ya Eliya. Maana aliona sehemu ya roho ya Eliya nitafaulu. Mwenzangu anatenda maajabu, amekubalika mataifani, anaponya wagonjwa hivi na hivi na hivi, nikipata hii roho mimi nitakuwa kama yeye. Ndicho alichokiomba. Hakuangalia magumu yaliyompitia Eliya, aliangalia roho iliyokuwa ndani ya Eliya akaiomba. Hakuangalia vita alizozipitia Eliya, hata Eliya alipitia vita. Hata Eliya alipitia vita vikali. Walisimama wana wa manabii akimsumbua Eliya, lakini Mungu alimvusha. Elisha aliomba sehemu ya roho ya Eliya, naomba sehemu ya roho yako, japo hutanipa yote, yeye naomba sehemu ya roho yako tu, najua ukinipa nitafaulu vita zote. Ukipokea imani ya Mungu wa kweli, omba roho pana mbele za Mungu, maana utakabiliana na kila vita. Shetani aliyekuwa anataka kukuangamiza, ukiipata imani ya Mungu wa kweli anakukosa. Ataanza kuingia kwa mjomba, kuingia kwa mume wako, kwenye dini uliyotoka, kwa hiyo utaanza kufuatiliwa, wachawi wote kufuatilia ili uiache imani wakupate. Songa mbele, simama imara, usigeuke. Utanyakuliwa, nakwambia, utanyakuliwa. Umeshagundua ni Mungu, sio kwa kuambiwa, kwa matendo, sio kwa kusimuliwa, kwa matendo. Kuitwa mtakatifu aliyeshinda vita duniani sio jambo dogo. Kumbe ukipokea kweli pale inuka vita, ili ujue kwamba huyu ni Mungu. Angalia uliko kuna sali kule nje, kama ulikuwa na vita. Kwa nini leo uje kwa Mungu wa kweli ndugu akutenge? Hata Yesu alisema, sikuleta amani duniani, nimeleta mafarakano kati ya mtu na mtu, kati ya mkwe na mama mkwe, kati ya ndugu na jamaa na marafiki, nimeleta vita. Yesu alisema na imeandikwa, kati ya ndoa na ndoa, kati ya mjomba na baba, kati ya mama na mtoto, nimeleta vita, sikuleta amani. Kwa sababu ameileta kweli, na kweli ni moto. Unakuta familia au ndugu wamejaa mizimu ya ukoo, mizimu ya kiganga ya kichawi. Akitokea mtu mwenye mwanga, inainuka vita kutaka kumzimisha mwenye mwanga. Wanaoimba kwa Yesu tambarare, ni kweli ni tambarare, lakini kwa ZumaridiNews tambarare haipo. Kule ni tambarare kwa sababu ipo shetani. Maana Yesu alishamaliza kazi. Kwa hiyo kule amebaki shetani, tambarare kweli, hamna vita, hamna nini, hamna nini. Simama imara, usigeuke, usipinde kwa sababu eti nyumbani kwetu na ukoo na sali. Hakuna cha ukoo hapa. Nimeshakwambia, Paulo alisema msiabudu kwa desturi, msisali kwa desturi. Sali katika ulimwengu wa roho, imani ya Mungu wa kweli. Usiabudu kwa desturi na mila. Kwa Mungu kuna mila? Kuna mila kwa Mungu. Kwa hiyo simama imara, roho kuiponya ifike mbinguni, isifu na kuabudu. Na kuambia ulikuwa umeshapambana sana duniani huko. Songa mbele, simama imara, fanya maombi, omba. Hii ni vita, maana agano hili limeubeba uzima wa milele. Imani hii imebeba uzima wa milele, ndio maana ina vita, kwa sababu imebeba uzima wa milele.
Ponya roho na inaponya mwili. Kwa wewe uliye mtumishi ndani ya imani hii, simama zaidi ya Paulo, tetea karama yako zaidi ya Paulo. Tunakwenda kuvamia majimbo kuipeleka imani hii, tunakwenda kuvamia misitu kupeleka imani hii, tunakwenda kuvamia mapori kupeleka imani hii, tunakwenda kuvamia masinagogi kupeleka imani hii. Ndio maana unaona kuna vita, kwa sababu unakwenda kupeleka imani ya kweli. Hii imani haijaja kwa ajili ya Mwanza Bugugu, haijaja kwa ajili ya Mwanza Bugugu. Hii ni imani ya dunia. Na ndio maana unaona kwamba kipindi cha kina Paulo wanafanya kazi ya Mungu, walitangaza Mungu wa Isaka, Mungu wa Isaka na Ibrahimu na nani, si ndio? Akaja Mungu tena kwa jina la nani? La Yesu, kuja kupindua yale majina yaliyomaliza kazi, kupindua yale majina yaliyomaliza kazi, na Mungu akaleta jina jipya duniani la Yesu kipindi kile, ili wanadamu wote watoke kule warudi katika jina la Yesu Kristo wapate ondoleo la dhambi. Amina, haleluya. Ndivyo ilivyo leo. Mungu amekuja kupindua, kuwatoa wanadamu katika jina la Yesu ambao limeshamaliza kazi, na kuingia katika jina jipya, imani mpya, nguvu mpya, kwa jina la Zumaridi, na dunia yote mtambue Mungu kwa jina la Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Wanadamu inakuwa ni ngumu kupokea jina hili, na ndivyo ilivyokuwa ngumu wanadamu kupokea jina la Yesu, na ndio maana hata leo imekuwa ngumu wanadamu kupokea jina hili. Na kipindi cha Yesu, Yesu alikuta Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa nani, Mungu wa Isaya, Mungu wa nani. Mungu akamwambia nenda kayaondoe haya majina, mimi tayari nimeshamaliza kazi ndani ya hayo majina. Mimi niko ndani ya jina lako Yesu, nenda nipeleke jina hili, wanadamu wote watoke huko, mimi siko, niko ndani yako Yesu. Ndivyo ilivyo leo. Zumaridi, nenda kawatoe watu ndani ya jina hilo. Mimi Mungu nishamaliza ndani ya mwili huo. Nishamaliza, nilimalizia kwa mitume. Leo nimeleta jina jipya la Zumaridi. Ulimwengu wote, dunia yote ishuke chini ya jina moja la Zumaridi, ndiko niliko mimi nipo. Ndio maana Yesu alisema watu watakuja kwa jina langu, msiwaangalie. Haijaandikwa jamani? Sasa watakuja wengi sana, watawadanganya, wamtadanganywa, watakuja kwa jina langu, msiwasikilize wala msiwakubalie. Jamani, Yesu hakusema? Alitanguliza kwa sababu alijua inakuja Mayahudi kuja kuparamia jina lake ili watu waokolewe kwa jina lake, ati yeye Mungu ameshatoka ndani ya jina hilo. Akatanguliza akasema kabla hajaondoka, watakuja kwa jina langu. Imani zilizotangulia zimetanguliza uongo duniani. Ndio maana Yesu alipokuja ulimwenguni alikuta wanadamu wamejilimbikizia majina ya watakatifu waliomaliza kazi. Kwa Yesu alipoingia alikula kazi kuwaondoa watu katika majina hayo, maana alikuwa ameshazamishwa akiwemo Paulo mtume, kuja kuwatoa kwenye yale majina na kumwamini Yesu. Palikuwa na vita kali, mapigano makubwa. Ndivyo ilivyo leo, kuja kuwatoa watu kwa jina la Yesu. Kwanza nakuona kama hivi hivi wewe kwamba Yesu sio Mwokozi, kwamba Yesu ni hakuna aliyesema sio Mwokozi. Alikuwa Mwokozi, alitenda, aliokoa, aliponya. Waliomsikiliza waliurithi ufalme. Akamaliza kazi yake aliyotumwa na Mungu.
Ndio maana unakuta leo wanakwaya wanaimba kwa Yesu tambalale, na kweli tambalale alileta jina hilo aisee, wimbo huo alipatia ni tambalale, maana walevi humo humo, wachawi humo humo, yanaona logana na wanatona makafara humo humo, wanakwenda kwa waganga kutibiwa kwa nasari kwa jina la Yesu humo humo. Si tambalale, ni tambalale kweli, milima hamna. Wanakuja kanisani, mikoba imejaa dawa za giza, nguvu za giza, dawa. Mtu amebeba mkoba umejaa nguvu za giza, umejaa madawa, anaenda kanisani. Mtu anaenda kuchanjwa kesho Jumapili, chale bado zinauma, yupo kwenye ibada. Mtu anafunga ndizi yake, yupo kwenye ibada. Mtu anaoga dawa za kienyeji, anachoma, anakuja kwenye ibada. Tambalale. Kwa nini Mungu alikataa jina hilo? Si alijua? Alisema ninakwenda, ninaenda kurudi na jina jipya. Alafu wanadamu ukiwaambia hapo kwa jina hapo kaandikwa wanakataa. Hamna, si hapa. Si imo kwenye Biblia. Nitarudi na jina jipya. Sasa Yesu ni jipya. Na ni utabiri wa kitabu cha mwisho cha Ufunuo kwamba nakwenda nitarudi na jina nini? Jipya. Sasa amekuja jina jipya, anasema Yesu, Yesu. Ndivyo ndivyo kuwa. Alikuja Mungu na jina jipya la Yesu. Angalia Ibrahim, Ibrahim, kwa sababu anajua anayofanya yanakinzana na jina la Yesu kipindi kile. Na sasa hivi wanajua anayofanya yanakinzana na jina la Zumaridi. Songa mbele mtumishi wa Baba. Simama imara. Amina. Tetea imani yako, simamia imani yako, usijikwae kwa lolote, usijikunje kwa lolote. Ipiganie roho yako iruhusu ufalme. Hii imani imeletwa kwa ajili ya ulimwengu. Usione Mungu anazidi kurundika watu. Kila ni fumbo. Usione Mungu anazidi kuokoa. Anatunza, anaweka tu ghala lake. Anaweka tu ghala lake. Maana ni imani mpya na lazima ihubiriwe duniani kote. Na itahubiriwaje? Itakubaliwaje? Itapokelewaje? Akatuwekea hazina ili ipokelewe bila vipingamizi. Simama zaidi ya Paulo. Songa mbele zaidi ya Paulo. Ishike imani zaidi ya Paulo. Usiyumbe, usiyumbe. Ukiyumba utamezwa na kuzimu. Ukiyumba utamezwa na moto wa milele. Mtu anayeyumba mimi namshangaa sana. Unayumba wewe utaishi milele duniani? Unaikataa imani ya Mungu wa kweli kwa sababu ya vikwazo vidogo vidogo. Mimi ulimwengu wote ni wangu. Na ndio maana misukule wananiona mimi niwaokoe. Wachawi wananiona mimi. Ulimwengu wote utakuja kwangu. Dunia yote inakuja chini ya Zumaridi. Mko hapa. Mko hapa. Naongea kama utani. Utashuhudia kwa macho yako ya nyama. Utashuhudia kwa jicho lako hilo. Imani ni moja tu. Na Mungu ni mmoja tu. Mungu alipomleta duniani Yesu alikuta imani za uongo, alikuta dini za uongo. Mungu akamwambia watu wote hawa wanatakiwa wakufuate wewe, maana mimi Mungu niko ndani yako. Watolee imani hizo waje kwako. Na wakati walikuwa na dini wanajihesabia haki wana Mungu, kumbe hamna. Dini zote. Nakwambia makaburi haya watafugia nguruwe. Hakuna njia nyingine itakayomfanya mwanadamu kuingia mbinguni isipokuwa ni mfalme Zumaridi. Hakuna njia nyingine itakayomfanya mwanadamu aurithi ufalme isipokuwa ni mfalme Zumaridi. Sasa wale viongozi wengine wanachunga na mahirizi, wanachunga na mamikuki, wanachunga na uongo ndani, wanachunga wajatumwa. Sasa watapelekaje watu mbinguni? Watawafikishaje watu katika ufalme? Ufalme wa Mungu unapatikana kwa mfalme Zumaridi.
Ili usagike, uache uovu, usonge mbele yako ipone uende kwenye wokovu. Huna mlango wa kupita kwenda mbinguni. Huna. Fanyeni ya kwenu, zagaeni, tukaneni, ziakieni, mwacheni Zumaridi, jikinaini, njia ni Zumaridi. Hakuna njia nyingine. Hata kama ukiniacha mimi, bado njia ni mimi. Hata kama useme mimi nimenichoka, mimi nitoke tu hapa, ukifa tukaa nina wewe katika roho. Ukikatika tu niko na wewe. Ndiye vipi? Usiniache. Twende nikupeleke unapostahili kuingia. Twende nikupeleke unapostahili kwenda. Si uliniacha? Sasa umeniacha. Sasa umeniacha, mbona niko na wewe hapa? Na kupeleka kwenye moto wa milele. Wewe unataka kumkimbia Mungu? Njia ni hii. Nishawaambia mbinguni hakuna njia 10. Pangekuwa na njia 10 tungemchenga zote tukapitia njia zingine. Mbinguni kuna njia moja tu. Na kama kuna njia moja tu, na yule mwenye njia ni mmoja tu. Tu. Leo wamejaa makanisa na makanisa, lakini kuna njia hizo. Njia hizo, njia ya kwenda kuzimu na njia ya kwenda mbinguni. Na kuzimu ukitoka unaenda kwenye njia ile kule. Unaenda kutupwa katika ziwa la moto. Hautaishi milele. Basi Yesu tungekuwa naye mpaka leo, au Adamu kabisa, Adamu ndio wa kwanza. Basi Adamu tungekuwa naye mpaka leo. Lakini yuko wapi Adamu? Adamu kabakia story tu. Watumishi wa kina Paulo leo wanaingia kwenye miili, wanaingia kwenye miili ya watu kusema na nyie, lakini miili yao iko wapi? Kina Yohana leo wanaingia tu kwenye mwili wa mtu. Yohana anashuka, anaingia, anaongea, lakini Yohana mwenyewe na mwili wake uko wapi? Kama walikoma wale, na wewe utakoma. Fainali ukifa ndio kuna fainali. Ukiwa ndani ya mwili waweza kumtukana Zumaridi, waweza kumzia Zumaridi, waweza kumwekea vikao Zumaridi, waweza kumsema Zumaridi, waweza kumdharau Zumaridi, waweza kumwekea vigenge Zumaridi ukiwa kwenye mwili. Ngoja uondoke, ndipo utaujua umuhimu wa Zumaridi. Nikiwa kwenye mwili sijajidhihirisha, haunijui. Nikiwa katika ulimwengu wa roho na wewe utoke, mwili uzikwe, tunasimama wote kwa pamoja hivi, unaniona tayari. Tayari unanijua na tena kunijua. Tena sasa utanijua zaidi ya kipindi uko kwenye mwili. Na hapo sasa na kusimamia. Halafu nakuuliza sasa unaelekea wapi? Si ulikaidi wewe? Sasa unapokwenda ni wapi? Umeniona? Ukiona anasema mchawi kwamba nilimuona mfalme Zumaridi katika roho, kimwili nilikuwa sijamuona, lakini katika roho nilimuona. Ndivyo ilivyo mtu akikatika ananiona, maana mimi ndio njia, lazima anione, nielekeze unaelekea wapi. Kama ni uzima wa milele, naenda kukukabidhi kwenye lango, unapewa hukumu ya kwenda kusifu na kuabudu. Mimi huyu huyu kizazi hiki nakukabidhi pale kwenye lango, unavikwa mavazi, unaelekea kwenye sifa na kuabudu. Mimi huyu huyu nakukabidhi kwenye lango, natoa huyu anapaswa kwenda kuchoma moto. Mimi huyu huyu ambao unanena leo kwenye mwili, nani, endelea tu kuongea, kwa sababu mama ni mdomo ni mali yako, na kwa sababu bado mauti haijakupata ndio unaweza kuongea unalojua kuongea kwenye kinywa, lakini kikuta mauti tu, niko na wewe niko na wewe pale. Mwili unakudanganya. Simama kabisa, itetee imani yako, tetea ulichokipokea, tetea imani yako. Mimi nakwambia moto unauma, moto unauma, moto unauma, moto unauma. Tetea imani yako. Kama unaona hii ni imani mpya, ujue hii ndio imani iliyoleta wokovu mpya duniani.
Kale. Yesu aliingia, alileta imani mpya, alikuta dini. Akaambiwa na Mungu, vunja dini zote, vunja masinagogi, mimi siko huko, niko ndani yako. Watu natakiwa washuke kwako, wote waongoze wewe, mimi niko ndani yako wewe. Ndivyo ilivyo leo. Zumaridi amekuja ulimwenguni, amekuta dini. Kila mtu ameweka kichari chake, amejibaza, amechukua watu wanakula sadaka. Kila mtu ameweka kichari chake, vile ni vichari vya kujifichia. Amekusanya watu, kakusanya kondoo. Nimesomea Marekani, nimesomea South Africa, nimesomea Mkuyuni, nimesomea wapi hapa siasi. Ameweka kichari na kuvuta watu na kula sadaka, ingali Mungu hana ndani. Kwa Mungu amekuja ndani ya Zumaridi kuvunja vichari vyote. Watu wamsikilize Mungu ndani ya Zumaridi. Hata Yesu injili yake aliteseka sana. Alitembea kwa miguu, alihubiri kwa ziki kuu, kwa ziki kuu, kwa shida na ziki na mateso, mpaka Yesu anakuja kuaminiwa na watu wachache. Alikula kazi Yesu kuihubiri injili mpaka watu kumuelewa na kumwamini, kwa sababu alikuta watu wameshakula viporo, wamevimbea maviporo ya makande. Maviporo ni mafundisho yaliyolala, mafundisho ya watu waliomaliza kazi, mafundisho ya watu ya mafundisho ya kuangalizia. Wayahudi wameyachukua, wameyakopi, wakawaletea watu kuwapoteza, wakati Mungu hajawatokea na kuwatuma. Ndivyo ilivyo leo. Zumaridi ameleta injili duniani, amekuta viporo na vichari, watu wamevishwa viporo tena vimechacha na kunuka, wameshibishwa. Sasa ili kuviondoa viporo, ili Mungu akae ndani yao, panainuka vita. Lakini huyu ni Mungu na atafika anapoenda, atafika tu, yaani lazima afike, na kusudi lake lazima lifike. Na uzao wa kwanza waliosimama, waliojikana, waliokubali kumkimbilia Bwana Mwokozi wa Zumaridi watafika tu, watafika. Kini imani ya Mungu tena wa kweli. Ndio maana wachawi wanakamatwa. Kinachomfanya mchawi akamatwe ni nguvu ya Mungu. Kinachomfanya mchawi atubu mbele ya madhabahu ni nguvu ya Mungu. Kinachomfanya shetani aaibike ni nguvu ya Mungu ndani ya kifua cha mfalme Zumaridi. Kwa hiyo waseme wasiseme, injili itasonga. Waongee wasiongee, injili itasonga. Yesu alimpiga mikuki mbavuni, walimchoma bavuni, lakini maji na damu vilitoka. Walikuwa wakimchoma, maji na damu vinatoka. Wakimpiga kwa maneno makali, unaposikia mikuki ni maneno makali, ni maneno makali, mawe ni maneno makali aliyokuwa anapigwa Yesu, lakini maji na damu vinatoka. Maji ni neno, damu ni utakaso kwa wanadamu. Wakimpiga, akija kwenye hekalu anatoa utakaso, anatoa neno. Wakimchoma na kumzolea, wanaposikia alichoma mkuki bavuni, kanisa na watu aliyokuwa akiwaongoza walikuwa wanapiga mishale ya maneno makali, lakini Yesu akija kusimama anawatakasa kwa neno na watakasa kwa moto. Mpaka alikuja kugundua kumbe ni mwana wa Mungu huyu. Baada ya kuona matukio na matendo makuu, walijidharau kwa mishale yao ya maneno makali. Ndivyo ilivyo kwa mfalme Zumaridi. Watasema sana, hata mnaoasi asini sana, lakini mimi ulimwengu ni wangu. Leo unayekimbia sijui utajifichia wapi siku ukisikia king'ola kimelia. Sijui utanifuata kwa design gani, sijui utakuja kuomba msamaha gani siku ukisikia king'ola la mgambo limelia, la kuitangaza na kuijuza kweli katika uso wa dunia.
Ni heri ungesimama imara kuliko kuyumbayumba. La mgambo lazima lilie. La mgambo lazima lilie. Lisipolia la mgambo, injili itaishia hapa hapa, haitaweza kwenda. Ili ijulikane ulimwenguni kote, lazima la mgambo lilie, kisha wanadamu wanamjua Mungu. Usiangalie maisha ya duniani ukamaliza. Endelea kujitengenezea maisha yako ya kesho. Usiyatengeneze maisha ukajiwekea maisha tu ya hapa duniani kwenye mwili ukamaliza, alafu ndani ya roho ukanyamaza kimya, ukapotezea. Usizuie ibada. Kila nafsi itaonja mauti. Kila nafsi itaonja nini? Mauti. Kama unautunza mwili wako, itunze na roho yako. Kama unawilisha mwili, nawilisha na roho. Kama ukijua ipo siku hautaishi kwenye mwili, utaishi kwenye roho peke yake. Kama unavaa nguo umenyoosha, unavaa unapendeza kwenye ibada, nyoosha na roho yako. Ipo siku utaishi roho peke yake, hautakuwa na mwili. Simameni, teteeni roho zenu, fungeni milango na madirisha, msisikie maneno ya uongo. Fungeni milango na madirisha, msisikilize maneno ya uzushi ya wanadamu. Kwa macho mnaona, kwa masikio mnasikia, ishara mnaziona, watakatifu wanashuka wanaohubiria. Mungu akuonyeshe nini mwanadamu? Aseme nini machoni pako? Tumeona walisema mwanadamu kuumbwa kwa mara ya pili, tumeshuhudia. Tumeshuhudia uumbaji. Tumeshuhudia uumbaji kupitia manabii wake. Mwanadamu jinsi gani mwanadamu anavyoumbwa kwa mara ya nyingine na kuja kurudishwa duniani kuonekana kwa dunia yote. Tumeona, tumesikia kwa manabii wake. Mungu atende nini tupate hofu ya kutetemeka? Afanye jambo gani tumwogope, tuache dhambi, tutetemeke? Kama ni wagonjwa wakubwa tumewashuhudia wanapona mbele ya macho yetu. Kama ni injili za kubwa za mafunuo tumezisikiliza. Kama ni karama, tulikuja hapa hatuna karama, leo tuna karama. Tulikuja tuijui mbingu, leo tuna uhakika tunakokwenda. Tulikuja tuijui kuzimu, leo Mungu ametufunulia hapa kuzimu. Shetani alipojificha tumeona. Kama ni malaika tumeona. Kama ni Yesu kwa umbo lake tumeliona, wengine humu Mungu ametufunulia. Simama, shindania imani. Imani ya mwisho ni ngumu, lakini ukijiwekea, ukisema mimi ninasimama kutetea roho yangu, utafika uendako. Songa mbele, usiangalie Wayahudi, usiangalie Mafarisayo, usiangalie Wayunani huko, usiangalie watu ya dini zao zisizokuwa na Mungu wa kweli. Usisikilize maneno ya mitandaoni, usiatilie maanani maneno ya mitandaoni. Simama wewe kama wewe, songa mbele, tetea zawadi yako iliyoandaliwa na Mungu, itetee. Kila mtu mzao wa kwanza ameandaliwa zawadi na Mungu. Tetea zawadi iliyoandaliwa, tetea zawadi uliyoandaliwa na Mungu wa Zumaridi, itakusimamia na utafika. Usiwe kama mwana wa Israeli, aliishia jangwani, akaishia njiani, akamwona Musa ni mwongo. Mbona hatufikishi katika nchi ya maziwa na asali? Mbona hatufiki? Kila leo tudanganya, tutafika mwaka huu, tutafika mwaka huu, tutafika mwaka huu. Wakamwacha Mungu kwa sababu hawakufika kwenye ahadi. Wakati wa Mungu kwa hujafika, wafike. Walimwacha Mungu wakaenda kuchoma. Yale unayoyaona tembea nayo, yale unayoyasikia tembea nayo.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.